بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Tumerudi katika mwendelezo wa darsa za kitabu chetu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Tunaanza na mlango wa 50, babul khawfi. Babu al-khawfi. Kama ilivyo kawaida, shekhe hutanguliza baadhi ya aya zinazonasibiana na mlango kwa kadri ya haja, na kwenye mlango huu alhamdulillah tunazo aya za kutosha. قال الله تعالى: وإياي فارهبون. وقال تعالى: إن بطش ربك لشديد. وقال تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. وقال تعالى: ويحذركم الله نفسه. وقال تعالى: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان. وقال تعالى: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. قال: والآيات في الباب كثيرة جدا معلومات، والغرض الإشارة إلى بعضها وقد حصل. Tupungue baadhi hapo, tuje kwa hawa ambao bado wapo wachache. Hii ni kifurushi cha kutosha cha aya, na huenda darsa yetu leo ikaishia hapa, au muda kama utaruhusu tukaongeza walau hadithi moja mbili, kwa sababu aya ni za kutosha. Mlango wa 50, babul khawf, ni mlango ambao unazungumzia al-khawf, kuogopa. Na kuogopa kunakokusudiwa fi hadha albab huwa al-khawf min Allah azza wa jalla, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukweli wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyatekeleza yale anayoyataka na kuepuka yale aliyoyakataza. Na hakika alkhawfu min Allah ni moja katika mambo ambayo yanaingia katika uchamungu. Al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wakati anauelezea uchamungu alitaja mambo manne, kwamba uwepo wa haya mambo manne ndiyo uchamungu. La kwanza akasema alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walamalu bitanzil, la pili ni kuifanyia kazi Qur-an. La tatu waridha bilqalil, na kutosheka kuridhika na kidogo ulichojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La nne walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa kwa ajili ya siku ya safari ya mwisho, kwa ajili ya siku ya hisab. Hakika anaishi akiwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ataishi kwa kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kama ambavyo ni mpole kwa waja wake, ni mkarimu kwa waja wake, ni mwingi wa maghfira na rahma, lakini vile vile ni shadidul adhab, adhabu yake ni kali na ni yenye Kuumiza. Nabii ibadi anni ana al-ghafurur rahim, lakini hapo hapo wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Na mu'min anatakiwa aishi kati ya hali mbili, baina al-khawfi warraja. Anakuwa na hofu lakini vile vile anakuwa na matarajio. Yakhafu madha? Yakhafu min adhabi llahi subhanahu wa ta'ala, anaiogopa adhabu ya Allah kwa ile mitelezo aliyoteleza, lakini fi nafsi alwaqt yarju rahmatallahi azza wa jalla, anataraji rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mawili yakipatikana, alkhawfu warraja, maisha yatakwenda vizuri, lakini likibaki moja jingine likatoweka, yule anayeishi kwa hofu peke yake maisha yatakuwa sio, atashindwa kusonga mbele. Na yule ambaye anaishi kwa matarajio tu ataishi kwa kujiachia mno, kwamba atafanya kile anachofanya. Kwa nini unafanya hivi? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, wala hajatubia hapo. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu anaishi na arraja. Kwa hiyo lazima viwili hivi vipatikane, alkhawfu warraja. Na haya mawili kama alivyosema alayhi salatu wassalam, hayakusanyiki kwenye moyo wa mja wakati anatokwa na roho, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokitaraji, atamkinga na kile anachokiogopa. Alkhawfu warraja. Pamoja na kuwa mazungumzo yetu ni kuhusiana na alkhawf, lakini mara nyingi unapotaja alkhawf lazima arraja upande wa pili inakuwepo. Babu alkhawf, mlango wa kuogopa, ay kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na inaingia vile vile kuiogopa adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo mwenye khauf atafanya kile ambacho anatakiwa afanye ili apate radhi za Allah, na ataepuka kile ambacho anatakiwa akiepuke ili asipate hasira za Allah. Qala Allah ta'ala, katika aya ambazo zina mnasaba na mlango huu ni nyingi mno, lakini Sheikh ametukhitaria hiki kifurushi hapa. Aya kwanza ni sehemu katika aya iliyopo kwenye Suratul Baqara, wa iyaya farhabun, maana yake na mimi tu niogopeni. Farhabun bimaana fakhafun. Wa iyaya farhabun, na mimi tu niogopeni, bimaana tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii vile vile inahimiza na kuelekeza watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na taban kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na vile unavyoogopa kitu kingine katika viumbe. Mfano, watu wanaogopa simba, wanaogopa kutiwa bakora, alaysa kadhalika? Lakini kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na hivi. Yani tunamuogopa Allah wa fi nafsi alwaqt tunampenda. Tunamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala wa fi nafsi alwaqt tunamtii. Tunamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuogopa kwake na ibada. Tunamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala hata kama hatumuoni. Simba wawili umuogope mpaka umuone, bakora mpaka uione ndio uiogope. Kwa hiyo kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na kuogopa vingine katika viumbe vyake. Waqala ta'ala inna batsha rabbika lashadid, suratul Buruj. Inna batsha rabbika lashadid, hakika unyakuaji wa Mola wako ni mkali mno. Bimaana kuadhibu kwa Mola wako, mateso atesayo Mola wako ni makali mno. Bimaana yule ambaye atakhitari kuwa min ashabi shimal atambue adhabu ya Allah ni kali. Inna batsha rabbika lashadid, maana aya hii imebebwa vile vile na aya ijayo. Waqala ta'ala wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima, na hivi ndivyo ilivyo adhabu ya Mola wako anapoiadhibu miji ambayo imefanya dhulma. Yani Allah ameeleza alivyowafanya kaumu waliopita, kisha akawaambia kaumu hawa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hivi ndivyo ilivyo adhabu ya Mola wako pale anapowaadhibu wakazi wa mji waliofanya dhulma. Na dhulma maana yake ni kufanya uasi, ni kukataa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ambavyo wale waliadhibiwa, na nyinyi muwe na tahadhari, mkifanya kama walivyofanya mtafanywa kama walivyofanywa. Inna akhdahu alimun shadid. Inna akhdahu alimun shadid inafanana fil maana na kauli ya Allah, inna batsha rabbika la shadid. Inna akhdahu, hakika ukamataji wake katika kuadhibu. Kwa hiyo hakika kuadhibu kwake Alimun ni kuadhibu kwenye kuumiza, shadidun kukali, yani adhabu ya Allah ni kali na ni yenye kuumiza. Kwa hiyo iogopeni hiyo adhabu, yafanyeni yale ambayo yatakuwa ni wiqaya, kinga baina yenu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la aya, hakika katika hayo kuna mazingatio, alama, hayo mateso ambayo Allah kawatesa, adhabu aliyoadhibu, kuna mazingatio na alama. Liman khafa adhab al-akhirah, kwa yule ambaye ataiogopa adhabu ya siku ya mwisho. Unatakiwa uzingatie kwa wale walioadhibiwa, ili usiendelee na hiyo njia ya dhalala, kwani huenda yakakufika yale tulioelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yaliwafika waliofanya uasi kabla yetu. Dhalika al-yawm, siku hiyo ambayo ni siku ya kiyama, yawmun majmu'un lahu an-nas, ni siku ambayo itakusanyiwa watu, yani watu watakusanywa kwa ajili ya siku hiyo. Na kwa nini wanakusanywa? Lilhisab. Wadhalika yawmun mashhud, na siku hiyo ni siku ambayo itashuhudiwa, wataishuhudia, wataihudhuria ahlu samai wal ard min aljinnati wan nas wa min almalaika. Wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud, na wala hatuicheleweshi isipokuwa kwa muda wenye kuhesabika, yani muda wake utafika kwa kipindi chenye kuhesabika, sababu alkathara walfajara walikuwa wanapoonywa juu ya adhabu ya siku ya kiyama, wanasema hiyo siku ifike tu kama ipo kweli, hamna kitu inaitwa siku ya kiyama. Kama ipo kweli ifike tuone ambavyo Mola wako atatufanya. Kila siku tunatishana kiyama, we kiyama, sifike tu hiyo siku ya kiyama. Allah anasema wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud, kiyama hakiji kwa utashi wenu kwamba kama wewe mkweli lete kiyama. Mambo yaendi hivyo. Kiyama kitakuja, kama mtaamini khairi juu yenu, kama mtakataa mtakiona cha mtemakuni. Fi dhalika alyawm yawma yati la takallamu nafsun illa biidhni, siku itakapokuja hiyo siku ya kiyama, miadi yake itakapofika, la takallamu nafsun, la tatakallamu nafsun, hakuna nafsi ambayo itainua mdomo kusema, yani hakuna mtu atakayesema, kimya, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Na atakayepata fursa ya kuongea hatazungumza utumbo hiyo siku, atasema sawab. Yawma yati la takallamu nafsun illa biidhni, siku itakapokuja hiyo siku ya kiyama, siku ya hisab, la takallamu nafsun illa biidhni, hakuna atakayezungumza isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, watu watapatikana makundi mawili, miongoni mwao watakuwa waovu na wema vile vile watakuwepo. Hapa ndio fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir, al-ashqiya fi sa'ir was-su'ada fi al-janna. Kwa hiyo al-fariqu fariqani fi dhalika al-yawm al-azim, makundi yatakuwa ni mawili hiyo siku, al-ashqiya was-su'ada. Faminhum famin an-nasi shaqiyun man yakunu shaqiyan wa minhum man yakunu sa'ida. Na taban wema na uovu sio makundi yanayotengenezwa ile siku, bali watu ndio ambao wamejitengenezea haya makundi kwa maisha walioishi fi hadhihi dunya. Aliyoishi maisha ya uasi atakuwa katika ashqiya, na aliyeishi maisha ya utiifu kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni katika as-suada. Kwa hiyo hii ni natija tu, sio kwamba Allah mwenyewe ataamua hawa ndio wawe ashqiya na hawa ndio wawe suada. Tayari maisha tuliyoishi katika hii dunia yameshatengeneza makundi. Kwa hiyo haya ni maelezo ya natija ya maisha yetu fi hadhihi dunya. Fa amma alladhina shaqu fa fi an-nar, wale waliopotoka, fa fi an-nar, hawa bila shaka makazi yao yatakuwa ni motoni. Na'udhu billahi minan nar. Lahum fiha zafirun wa shahiq, watakuwa na miungurumo na mayowe. Zafirun wa shahiq ni kelele tu hizi, ni fujo ambazo wanapiga. Na wanachuoni katika kufasiri zafirun wa shahiq, wengine wanasema zafir ni sauti kali, shahiq ni sauti ya chini. Kama zote ni sauti, maana yake watakuwa wanapiga mayowe.
Yasihuna wa hum yastarikhuna fiha, wa hum yastarikhuna fiha, watu wa motoni watakuwa wanapiga makelele, lakini kelele zao hazizini wala haziwashi. Na hizi kelele min shiddati ma yanalunahu min al'adhab. Lahum fiha zafirun wa shahiq, kama ambavyo moto wenyewe pia una kelele. Sawa sawa, takadu tamayazu min alghaidh, yani moto kwanza una hasira, yani unakaribia kuchanika chanika kwa zile hasira zake. Idha ulqu minha makanan, aya inasemaje katika suratul Furqan? Sami'u laha taghayyudan wa zafira. Aya hii inaanzaje? Nafikiri iko katika suratul Furqan. Sami'u laha taghayyudan wa zafira, hakadha inaanzaje? Jamani, tutachana misafu. Ni fresh kabisa, wengine mmemaliza juzi tu hapo. Kaifa tabda al-aya? Idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Taghayyudan wa zafira, zafir ndo hii sasa sauti. Lahum fiha zafirun wa shahiq, moto wenyewe unapiga kelele na wao wenyewe pia kelele watakuwa nazo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza makazi ya watu wa motoni kwa ajili ya kutukhofisha tuogope huo moto, na tukiogopa ina maana tutafanya yale ambayo tunatakiwa tuyafanye ili iwe ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuturahamu, kutuweka mbali na adhabu hiyo. Waqala ta'ala, na Allah Subhanahu anasema wayuhadhirukum Allahu nafsah, na Allah anakutahadharisheni nafsi yake, anakuonyeni juu ya yeye mwenyewe, sababu yeye ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo anawaonya msiyafanye yale ambayo hayapendi, hakika atakwenda kuwalipa malipo mnayostahiki, na hayo malipo kwenu yatakuwa ni malipo mabaya. Wayuhadhirukumullahu nafsa, Allah anakutahadharisheni nafsi yake, bi maana muogopeni yeye, sio wa kuwasiwa. Ukimuasi basi utakwenda kukiona cha mtema kuni. Aya hii inafanana na aya ya kwanza, wa iyaya farhabun. Waqala ta'ala yawma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo, siku ya Kiyama, kwa uzito wake ni siku ambayo mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, na babie na mamie, au mamie na babie atawakimbia, wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na watotowe pia atawakimbia. Kwa nini watu wanakimbiana wale ambao walikuwa wako pamoja fi hadhi dunya? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo linalomtosha kwa kumshughulisha. Kila mtu ana lake jambo. Ndio maana Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wakati anamsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati hufatan uratan ghurla, watu watafufuliwa siku ya Kiyama hawana viatu, hawana nguo, hawajatairiwa. Oho. Akasema ya Rasulullah, ar-rijalu wan-nisa, wanawake na wanaume wote watakuwa hivyo, yani si watu watakuwa wanachunguliana. Qala alayhi salatu wassalam, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Siku hiyo mambo yatakuwa mazito, hakuna muda wa mtu kumtazama mwingine. Yani hata aliyeuchi huwezi ukajua kama yuko uchi, jinsi habari itakavyokuwa nzito. Kwa hiyo hii inatosha kuleta picha kwamba siku ya Kiyama kweli ni siku nzito, mpaka wapendanao wanakimbiana. Yani leo itokee tafrani tu hapa tulipo, tutaonana baadaye, lakini kila mtu atatafuta njia ya kutokea. Hii ilitokea siku moja tuko darasani, tulikuwa karibu na transformer ya umeme, ikalipuka pale, yani watu walihisi kama vile kuna bomu, na darasa nyuma kuna wanawake, kuna pazia kabisa, mbele kuna wanaume, lakini wanawake waliokuwa nyuma ndio karibu na sauti, waliwahi kutoka na ule mlango wa wanaume kabla ya wanaume walio mbele. Yani haijawahi kutokea mwanamke kupita kwenye mlango wa wanaume, lakini siku hiyo walipita. Yani baada ya kuwa tumeshatulia, wajiuliza huku tuliko tumefikaje? Wako kwa wanaume, yani mbele kule tumefikaje? Lakini hakadha. Sasa huu ni mfano mdogo, siku ya Kiyama habari zake, yani habari ni nzito.
Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuonywa tuwe na tahadhari juu na siku hiyo au juu ya siku hiyo, kwa sababu ni siku haul zake ni adhim. Waqala ta'ala ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtingishiko wa kiyama ni jambo kubwa mno. Zalzala. Yauma tarawnaha, ay tarawna saa au tarawna zalzala, siku mtakapokiona kiyama au hilo tetemeko, mtingishiko. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mnyonyeshaji atapuuza na kukitelekeza anachokinyonyesha. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mjamzito atajifungua ujauzito wake hata kama ni wa miezi miwili. Taban wanachuoni wanakhtalifiana hii zalzala, tetemeko hili ni kabla ya siku ya kiyama, kwamba ni tukio ambalo litatokea karibu na kiyama, au ni baada ya watu kufuliwa. Wapo waliosema hivi na wapo waliosema hivi, lakini wanaosema ni kabla ya siku ya kiyama wanasema siku hiyo hakuna atakayekuwa mjamzito wala hakuna anayenyonyesha hiyo siku, watu wakishafuliwa. Kwa hiyo hii inaonekana ni matukio ya mwisho mwisho yale kabla ya kiyama kusimama. Lakini wengine wakasema hapana, pamoja na yote haya mambo yametajwa kuonyesha uzito wa hiyo siku, hata kama hapata kuwa na mjamzito anayenyonyesha, lakini ni uzito wa kuleta picha jambo litakavyotokea. Na hao wakastadili pia na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mambo ya ba'thi nar, lile kundi ambalo Adam ataambiwa alitoe katika watu ili waingie motoni. Ala kulli hal, yani kikubwa hapa ni kukhofishwa juu ya mambo adhimu ya siku hiyo. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku hiyo kwa uzito wake kila anayenyonyesha, murdi'a ni yule anayenyonyesha wakati wa kunyonyesha ndo anaitwa murdi'a, mnyonyeshaji anyonyeshaye. Kama anyonyeshi anaitwa murdi', kwa sababu hii ni sifa, ni jambo la wanawake tu, na katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, yani kitu kinapokuwa ni cha mwanamke tu hakihitaji kuongezewa taa, kwa sababu taa mara nyingi hutumika kubainisha kwamba kisichokuwa na taa ni cha kiume, chenye taa ni cha kike. Lakini yale mambo ambayo yanaishia kwa wanawake yanabaki hivyo hivyo bila taa. Yani mudarris mwanamume wa kiume, akiwa wa kike mudarrisatun, kwa sababu inawezekana mwanamke akawa mwalimu na mwanamume pia akawa mwalimu. Lakini mjamzito, kuna mwanamume mjamzito mafi, eh? Kwa hiyo kwa sababu ni mwanamke tu atabaki kuwa ni hamil, wala hakuna hamilatun, hatuhitaji hii taa, sababu sifa ya ujauzito ni ya mwanamke tu. Kunyonyesha, wanaume wanyonyeshi. Kwa hiyo mwanamke anaitwa murdhi'un, mnyonyeshaji, lakini hata imetumika murdhi'a kwa taa kabisa. Wanasema hii maana yake ni yule mnyonyeshaji anayenyonyesha, si mwenye sifa ya kunyonyesha, ni yule mnyonyeshaji wakati ananyonyesha ndo anaitwa murdhi'a. Kwa hiyo mwanamke anayenyonyesha atamtelekeza mnyonyeshaye, na hili ni jambo yani si la kawaida, sababu kwenye kunyonyesha wanawake ni kitu ambacho wanajali mno, haijalishi yuko wapi, hata ndani ya gari mtoto akianza kulia atatolewa hilo habari yake aanze kunyonya. Wengine hujistiri, lakini wengine wazi wazi kabisa wanaona kama vile kifua au vifua vyao sio aura. Inawezekana ni yale mahaba ya kupitiliza na huruma juu ya watoto wao, ndio maana wanaweza wakanyonyesha sehemu ambayo wala hufikirii kama wanaweza wakanyonyesha. Kwa hiyo siku ya Kiyama, pamoja na umuhimu huo na huruma hizo, lakini mwanamke atamtelekeza mwanawe. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye ujauzito atajifungua ujauzito wake. Watara nnasa sukara, na utawaona watu yani wana mauzauza kama vile wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawajalewa. Nini shida? Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah ni kali yenye kuumiza. Siku hii ni nzito na adhabu ni nzito. Kwa hiyo yanatokea mambo ambayo kwa kawaida si ya kutokea. Hii ni picha tunapewa ili tujiandae kwa ajili ya siku ya Kiyama, kwani ni siku nzito mno. Waqala ta'ala waliman khafa maqama rabbih jannatan, na yule ambaye ataogopa kisimamo Cha Mola wake, yani kusimama mbele ya Mola wake kwa ajili ya hisabu. Jannatani, huyu atapata pepo mbili, bustani mbili, atapata bustani mbili. Taban wanachuoni wana maelezo mengi kivipi hizo bustani mbili. Wanasema moja yake thifi moja yake, nyingine ameirithi nafasi ya wale ambao walikuwa na pepo lakini wakakufuru wakaingizwa motoni. Watilka aljannatu allati urithumuha. Ala kulli hal ni kueleza ukubwa wa malipo yule ambaye atamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, katika tafsiri na yule ambaye ataogopa kisimamo mbele ya Mola wake kwa ajili ya hisabu, akajiandaa kwa ajili ya siku hiyo, atapata pepo mbili. Waqala ta'ala wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, hawa ni ahlul janna, wakageukiana wao kwa wao wakawa wanaulizana, wanakumbushana maisha ya duniani. Wahum fil janna taban, wakiwa wako peponi. Watu peponi watakuwa wanakumbuka mambo waliokuwa wanafanya katika hii dunia, tabu walizokuwa wanazipitia. Ni wakati huo mmekaa mnapiga story hapo mbele kuna sinia ya nyama choma, kuku, bata, mbuzi, sinia nyingine ya matunda, mfano mmeenda kutembeleana, alafu mnakumbuka jinsi mlivyokuwa mnapiga dagaa hapa na ugali. Nakumbuka jamani tulivyokuwa tunapambana. Alhamdulillah, Allah ameturahamu akatutia peponi. Hapo unavuta paja la kuku tena unaendelea na ratiba wa anta fil janna. Nasalullah aljanna. Kuna watu wanatoka na mate hapa wakisikia mambo ya mapaja ya kuku. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, watu wa peponi wakawa wamekaa wanatazamana wao kwa wao, wanaulizana, wanakumbushana mambo ya kale. Qalu, wakawa wanasema inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, hakika sisi kabla, yani kabla hii siku tulipokuwa duniani ya watu wetu tulikuwa mushfiqin, yani khaifin, tunaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukafanya yale ambayo Allah aliyataka. Famanna Allahu alaina, Allah akatunaamesha, wa waqana adhab as-samum, na akatukinga na adhabu yenye mvuke mkali, adhabu ya moto. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin ay khaifin. Inna kunna min qablu nad'uhu, hakika sisi tulikuwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla, tunamuomba mengi ikiwemo kutuokoa na kutulinda na adhabu, na hii ni sehemu katika ibada. Innahu huwa albarru rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwema anayewafanyia wema waja wake, arrahim, mwenye huruma vile vile na waja wake. Hizi ni baadhi ya aya ambazo amezidhukuru al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala zinazonasibiana na mlango huu wa al-khawf, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya takriban ni kifurushi kama tulivyoeleza, na kwa mujibu wa muda inaonekana muda umetaraddadi mno. Kwa hiyo leo tutaishia tu kwenye hizi aya. Kesho insha Allah taala tutaanza na upande wa hadithi alizozitaja chini ya mlango huu. Qala rahimahullah, walayatu fil babi kathiratun jidda ma'lumat, na aya zinazonasibiana na mlango huu ni nyingi mno na zinajulikana. Hizi alizozitaja ni baadhi. Qala wal gharadu al-isharatu ila ba'dihha wa qad hasal, na lengo ilikuwa ni kuashiria kwa kutaja baadhi ya hizo aya, na tayari lengo limekamilika, kwani hizi alizozitaja ni sehemu ndogo kati ya aya nyingi zinazozungumzia al-khawf. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.